Habari za jioni watazamaji wetu wa Channel 10. Karibuni katika kipindi mkipendacho cha Nyota Zenu kinachojia kila Jumanne hapa Channel 10. Na kama kawaida tunakuwa na mnajimu mkuu Afrika Mashariki na Kati na bingwa wa utabiri nchini, si mwingine huyu ni Maalim Hassan Yahya Hussein. Na leo watazamaji wetu tutaangalia aina ya mawe kinyota, yani gemstones, na nguvu zake. Maalim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hebu tueleze hizi nguvu za mawe kinyota pamoja na athari zake.
Kwanza kabisa nipende kutofautisha mambo kwa sababu watu wanakuwa hawajaelewa haya mambo katika aina mbili tofauti. Kuna vito na kuna madini. Kuna vito na kuna madini. Vito ni hizi wanasema gemstones, halafu madini ni yale yanaitwa minerals. Madini maanake ni chuma, madini ni dhahabu, madini ni shaba, vitu kama vile. Alafu vito ni hizi ambazo wanatumia katika kuweka katika wanasema either necklace au mikufu au katika vitu vya aina hiyo. Sasa mawe yana nguvu kubwa sana ya kuweza kupunguza ukali wa nguvu mbaya ambayo huwa inasababishwa na sayari. Manake sisi katika dunia tuko katika sayari mojawapo ambayo ni ya dunia, lakini kuna sayari zingine ambazo hizi nazo zinashiriki katika kufanya maisha ya binadamu yaende katika hali ya kawaida. Sasa mawe yanasaidia sana katika kupunguza zile nguvu za sayari. Na mawe yanasaidia sana kutibu maradhi, hiki kitu ambacho watu hawafahamu. Haya mawe yanasaidia sana katika kuweza kutibu maradhi mbalimbali, lakini unatakiwa wewe mvaaji uwe mwangalifu sana na uweze kujua jiwe sahihi ili kuweza kupata faida ya jiwe hilo. Lazima ulijue, kwa sababu unaweza ukawa unaugua maradhi fulani, lakini unachukua kito fulani ambacho sio cha kutibu maradhi yako, basi hakiwezi kukusaidia. Halafu mwili wetu sisi kama binadamu huwa unatoa nishati au unatoa nguvu fulani ambayo tunasema kwamba ni mnunurisho kutoka sayari nyingine, na nishati hiyo huwa inaathiri na kuleta mabadiliko sana katika miili yetu. Kwa hiyo ili kuweza kuleta usawa wa kujilinda na hali hiyo ambayo inaweza kuwa mbaya katika miili yetu, basi vito vyenye nguvu za kinyota vinatakiwa vitumike ili kuweza kuweka uwiano baada ya mnunurisho huyo. Sasa vito vinachaguliwa kwa uangalifu sana ili kuweza kupata zile nguvu ambazo zilizokusudiwa katika miili yetu. Na vitu hivi vimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna vito vya baridi, tuanzie vya moto, maanake kila kitu kinakuwa cha moto. Tuanzie vito vya moto. Kuna vito vya moto. Vito vya moto ni kama kile kito cha rubi. Rubi ni kito cha moto. Halafu kuna kitu kingine kinaitwa red coral, hicho nacho ni cha moto vile vile. Alafu kuna almasi, hicho nacho ni kito cha moto. Kwa hiyo vito hivyo ni mojawapo katika kundi la vile vito vya moto. Na kuna vito vingine ambavyo ni vito vya baridi. Kwa hiyo kuna kito kinaitwa pearl au wanaita lulu, hii inaitwa pearl hiyo. Na kuna kito kinaitwa topaz, kito cha baridi hicho. Halafu kuna kito kingine kinaitwa blue sapphire. Hivyo viko katika kundi la vito vya baridi. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna vito vya moto na kuna vito vya baridi, na vito hivi vinakusaidia sana mtu wewe katika kuweka mambo yako yakae katika hali nzuri. Alafu vile vile ni vizuri sana kwako wewe ukavaa vito vile vya moto na baridi pamoja, ili kuleta mlingano au kuleta faida ya kinyota katika mwili, kwa maana ya kwamba kama hutafanya hivyo basi unaweza wewe ukapata madhara ambayo ya kiafya. Na ili kupata nguvu kubwa ya kinyota, basi ni vizuri sana kama wewe ukavaa vito katika muda ambao unaotakiwa. Kabla ya kuvaa vito hivyo, unatakiwa vile vile uviloweke katika maziwa mabichi, au unachukua maziwa mabichi, glasi ya maziwa unaviweka katika maziwa mabichi ambayo hayajapikwa, na uweke katika mwale wa jua. Unachukua kile kitu unakipeleka nje, unakiweka katika mwale wa jua angalau kwa masaa matatu kabla ya kuvaa. Na utakapoanza kuvaa madini hayo au vito hivyo, basi ni muhimu sana uwe navyo muda wote, kwa sababu hutakiwi kuvivua. Kwa kawaida huwa inachukua muda wa miezi kadhaa, muda mrefu kidogo, kabla ya nguvu za vito kujitokeza kabisa kwa huyo mvaaji, kwa maana kwamba unaweza ukavaa leo lakini baada ya muda mambo yakajitokeza. Na ukivuliwa basi faida yake inapotea mara moja, kwa maana kwamba ukivaa basi inakuchukua muda kidogo kuweza kupata ile faida yake, lakini ukivivua au usipokitumia kile kitu basi hasara yake inakuwa ni mara moja. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya uchache kuhusiana na vito hivyo na mawe hayo.
Asante sana Maalim. Mtazamaji wetu, tutarejea tena kuangalia sasa nguvu gani katika mwanadamu katika uvaaji, muda na kila kitu katika hayo mawe tunayozungumzia leo. Lakini kabla, hebu tupate tangazo kidogo.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, pale pale zilipokuwa ofisi za marehemu Sheikh Yahya Hussein, na nitakusaidia kuondokana na matatizo yako.
Na mtazamaji wetu, tunarejea tena na kama nilivyoambia, Maalim sasa yuko tayari kabisa kutuambia mawe au vitu hivyo vinakuwa na nguvu gani haswa kwa mwanadamu, muda uvaaji wake, mtu anatakiwa avae saa ngapi na anavaa vidole gani? Maalim.
Vito vinatumika kwa ajili ya kuponya magonjwa kama nilivyosema hapo awali. Unaweza kutumia kito kwa sababu ya kutibu magonjwa kama ukiwa unaumwa, na vile vile kuleta utajiri. Watu wengine hawafahamu hawa, lakini natakiwa ufahamu kwamba kito kinaweza kukusaidia katika kuleta utajiri. Kito kinakusaidia katika kuweza kupata nguvu, nguvu za aina zote. Kito kinakusaidia vile vile kupata mafanikio makubwa na kuweza kuishi maisha marefu. Kama ukiwa unataka kuishi maisha marefu, basi vito vinatumika. Ukitaka kupata utajiri unatumia vito. Ukitaka kupata nguvu vile vile unatumia vito, na ukitaka kupata mafanikio makubwa, mafanikio ya aina zote, mafanikio ya kimaisha, mafanikio ya kisiasa, basi unaweza ukatumia kito katika kuweza kupata hicho ambacho unachokihitaji. Sasa hiki kito kinapogusana na mwili, basi huingiza kito hicho miale maalum ya kinyota, ambayo miale hiyo huwa inaleta mafanikio. Kwa maana ya kwamba kile kito ukishakivaa katika pete yako, alafu kinapopata ule muale wa jua au reflection ya jua, basi kiingie katika damu yako, basi kinaleta mambo fulani ambayo yanaweza kukusaidia sana. Muda mzuri wa kuvaa vito ni kama ikiwa unataka kuvaa vito, basi ili vikuletee bahati nzuri, unaweza ukavaa wakati wowote, lakini muda mzuri kabisa ni asubuhi. Asubuhi ukiamka tu, na bora iwe tarehe za mwanzo za mwezi, mwanzo wa mwezi au asubuhi ukiamka, unachukua kito chako kile unavaa, unakwenda nacho, sio kama umekivaa mchana. Lakini na vile vile mwanzo wa mwezi au mwezi unapoandama ni wakati mzuri sana wa wewe kuweza kuvaa kile kito na mambo yako yanakwenda vizuri. Sasa namna ya kuvaa, maana ushachukua kito chako, ushakuwa nacho, ushajua namna gani kwamba kiko pale, au wanasema ushaainisha kito kipi ambacho unatakiwa ukivae kuhusiana na yale ambayo unayotaka. Kitu cha kwanza unatakiwa kwamba kito hicho unakisafisha na maji. Utafuta maji vizuri, unasafisha na maji. Baada ya hapo ushakiosha kito chako hicho. Unaweza vile vile ukatumia maziwa mabichi katika kukiosha kito hicho, maziwa ambayo hayajachemshwa. Halafu vile vile unakifukiza kwa kutumia mafusho ya nyota ambayo inayohusika, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina nyota yake ambayo inahusika. Kwa hiyo unaweza ukakifukiza kwa mafusho ambayo nyota inayohusika. Na vile vile ni muhimu kujua kwamba hicho kito au hiyo pete unavaa katika kidole ipi. Manake hayo ndio mambo manne ambayo unatakiwa uyafahamu. Kwanza kabisa unakiosha hicho kito na maji. Kama ikiwa huna maji au kama ikiwa maji yako mbali kidogo, basi unaweza ukatumia maziwa mabichi katika kukisafisha. Alafu pili, unakifukiza, unachukua udi au kama ni ubani, alafu unafukiza kito hicho Kwa mujibu wa nyota ambayo inayohusika, kwa sababu hata wewe una nyota yako. Halafu nne mwisho, kito hicho lazima kivaliwe kwenye kidole ambacho unatakiwa ukivae, au kidole kile ambacho kitakusaidia wewe katika kufanikisha yale mambo yako. Kwa mfano labda ulikuwa na swali.
Kabla tujakwenda kwenye kidole, tupate tangazo kidogo ili tuangalie sasa na watazamaji wafaidike, kidole gani na nyota gani ili uweze kuvaliwa hivyo vito.
Maalim Hassan Yahya Hussein anapatikana pale pale zilipokuwa ofisi za marehemu Sheikh Yahya Hussein, Magomeni Mwembechai, ubavuni mwa kituo cha mafuta, mtaa wa Mikumi na Kagera, jirani na shule ya msingi Karume. Kila siku kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kama una matatizo ya kiafya au unahitaji msaada wa jambo lolote linalokutatiza au kupata ushauri wa kinyota, piga namba 0754 672464, 0654 017777 au 0688 860124. Na wale watu wa Kenya, Maalim anapatikana kwa namba 0727312810.
Mpenzi mtazamaji wa Nyota Zenu, pia napenda kuwataarifu kuwa vitabu vya Maalim Hassan Yahya Hussein vinapatikana pale ofisini kwake Magomeni Mwembechai. Tutapata kitabu cha Tabia za Nyota na kitabu cha Utabiri.
Naam. Sasa tuangalie ni vito gani vinatakiwa katika pete na pete zinavaliwa katika kidole gani.
Aya, madini au vito hivyo vinatumiwa katika pete, na kwa mfano kama kito cha yellow sapphire au kito cha red coral, basi pete yake inatakiwa itengenezwe kwa kutumia dhahabu ya njano au wanasema yellow gold. Kito kama kwa mfano almasi au blue sapphire au emerald, basi pete inatakiwa itengenezwe kwa kutumia madini kama ya silver au fedha, au kuna madini yanaitwa platinum. Haya platinum yako kama silver vile vile, au dhahabu nyeupe wanasema wazungu wanaita white gold. Au kito kama lulu, basi pete itengenezwe kwa kutumia madini ya fedha. Sio kama unachukua kito kile basi unaweka tu, unaweza kuchukua kito hiki ukakia katika madini ambayo sio. Sasa kito kinakwenda na madini yake. Kwa hiyo hayo ambayo nilikuwa nimeelewesha ndio ambayo unaweza ukatumia. Kwa mfano kama nilivyosema yellow sapphire au red coral, basi pete yake inatakiwa itengenezwe kwa kutumia dhahabu ya njano. Alafu kito kama almasi au kito cha blue sapphire basi au emerald, basi pete hiyo inatakiwa itengenezwe kwa kutumia madini ya silver au platinum au wanasema dhahabu nyeupe. Na kulingana na mafunzo ya kinyota, haya madini haya yamegawanyika katika sayari kama ifuatavyo kulingana na mafunzo haya ya kinyota. Maanake nilivyosema nimeshaainisha hapo madini na vito. Madini ni chuma, madini ni dhahabu, madini ni fedha, alafu vito ndio hivyo ruby, almasi viko katika tofauti. Kwa hiyo ukiangalia dhahabu, hii dhahabu inatawaliwa na sayari ya jua au sun, sayari ya jua, na ni watu wenye nyota ya Simba, watu wa dhahabu. Alafu fedha hii silver ni kwa ajili ya sayari ya mwezi, watu wenye nyota ya kaa. Halafu shaba ambayo ni brass, wanaita wengine brass, ni kwa ajili ya sayari ya Mercury, ambayo Mercury hii ni nyota kama ya mashuke. Halafu fedha sayari ya Venus vile vile nayo inatumia madini ya fedha. Alafu sayari ya Jupiter nayo vile vile inatumia madini ya dhahabu. Halafu chuma au iron and steel inatumiwa na sayari ya Saturn. Hii sayari ya Saturn ni ya wale watu ambao siku zao nyota zao ni ndoo na nyota ya mbuzi. Kwa hiyo kila sayari inakuwa ina madini yake ambayo unayatumia, na madini yale ukiweka kile kito ndio kinakuwa kinakusaidia sana katika mambo yako. Sasa kidole cha kuvaa hiyo pete yako ambayo ina kito, ni vizuri kuvaa vito au kito kwa kutumia pete ambayo imeandana na nyota na kidole husika, kwa sababu vidole vyetu vyote hivi vina sayari zake ambazo zipo. Kwa hiyo ni vizuri sana kama wewe utavaa kito au utavaa pete yako katika kidole husika. Kito cha nyota nyingine kinaweza kikavaliwa vile vile katika kidole kingine kama sayari hizo ni marafiki au sayari hizo zinaendana, kwa Kwa sababu kuna sayari marafiki na kuna sayari zinaendana. Sasa tuanzie na kidole cha shahada. Kidole cha shahada ambacho ni index finger ndio hiki. Sasa hiki kidole kinatawaliwa na sayari ya Jupiter, na sayari hii inaongoza kidole hicho cha shahada. Vito kama pearl au wanasema lulu au kito cha topaz au coral au moonstone vinaweza kuvaliwa katika kidole hiki. Na hiki kidole unakiona, kidole cha shahada hiki kinahusiana sana na masuala ya tumbo, kama ikiwa una matatizo au una maradhi ya tumbo, tumbo linakusumbua, pamoja na mfumo wa pumzi, wale ambao wana matatizo ya kuweza kutokupumua vizuri, kidole chao ndo hiki, na ukivaa kitu katika kidole hicho basi inasaidia sana kutibu maradhi hayo. Na hata watu wenye magonjwa ya mshtuko mshtuko, wakati mwingine mtu anakuwa na magonjwa ya wasiwasi wasiwasi, basi ukivaa pete au ukivaa kito kinachotakiwa katika kidole hicho, basi inakusaidia sana katika kuweza kutibu maradhi hayo. Kidole cha kati ambao wanasema ni middle finger, kidole cha kati kile kirefu, kidole hiki kinatawaliwa na sayari ya Saturn, au wanasema Saturn wanasema kama shetani, yes, lakini ni Saturn. Na vitu kama blue sapphire, kitu kama blue sapphire au kitu kinaitwa cat's eye, maana yake jicho la paka, vivaliwe katika kidole hiki. Lakini vitu marafiki kama sapphire au moonstone au white pearl vinaweza vikavaliwa katika kidole hiki. Na hiki kidole cha kati kinahusiana na masuala ya ubongo, kinahusiana na masuala ya ubongo, mambo ya akili, utumbo vile vile, au masuala ya ini. Kwa hiyo ukiwa na matatizo ya kupoteza kumbukumbu zako wakati mwingine, au kama ukiona kwamba unataka uwe genius, uwe una uelewa mkubwa sana, au kama ikiwa una matatizo labda tumbo linakusumbua sumbua, na kwa wale wenye maradhi yanayohusiana na sehemu hizo za mwili, basi watumie vito ambavyo vitawekwa katika kidole cha kati na vitawasaidia sana katika kuweza kuwatibu. Kidole cha pete au wanasema ring finger, kinatawaliwa na sayari ya jua, kinatawaliwa na sayari ya jua. Hasa kidole hiki vito kama ruby, kito kama pearl au wanasema lulu hiyo, na kito cha moonstone au red coral pamoja na yellow sapphire. Hiyo yellow sapphire maana ile sapphire ni kitu kinaitwa johari kwa jina la Kiswahili, vinavaliwa katika kidole hiki. Lakini pia vito marafiki, kuna vito marafiki vya sayari ya mwezi au sayari ya Mars vinaweza kuvaliwa kwenye kidole hiki, kwani ni marafiki wa sayari hiyo ambayo tulizungumza hapo awali. Kidole hiki cha pete kinahusiana na matatizo ya tumbo vile vile au mzunguko wa damu. Kuna wale watu ambao wana matatizo ya damu, pressure ya kupanda na kushuka. Kama ikiwa matatizo yao yashakuwa ni matatizo sugu, basi ukivaa pete katika kidole hicho basi inaweza kukusaidia sana. Au ukiwa na matatizo ya figo, kama ikiwa figo linakusumbua sumbua, au mfumo wa upumuaji, unakuwa huwezi kupumua vizuri, unakuwa na matatizo ya upumuaji pamoja na mambo kama hayo, basi ukivaa pete katika kito hicho, katika kidole hicho, basi utaona kwamba mambo yako itakuwa vizuri. Hiyo vile vile ni kwa wale wenye maradhi ambayo wa sehemu hizo wanaweza wakatumia vitu hivyo, vinaweza kuwasaidia katika matatizo yao. Alafu kuna kidole kidogo, wanasema little finger, kile kidole kidogo cha mwisho kile kinatawaliwa na sayari ya Mercury, kinatawaliwa na sayari ya Mercury. Na sayari hii vitu vinavyovaliwa katika kidole hicho ni pamoja na kidole cha pamoja na kito cha emerald au wanaita zumaridi kwa Kiswahili kinaitwa zumaridi, na kito kinaitwa green jade au almasi, au kunaitwa kito kinaitwa zircon. Sasa kidole hiki kinahusiana na miguu. Wale wana matatizo ya miguu, miguu kuvimba au miguu kuuma, wakati mwingine miguu inakuwa inawaka moto, basi ukivaa pete katika kidole hicho au katika sehemu za nyayo, au kama ikiwa na matatizo katika sehemu za siri, basi kama unasumbuliwa na maradhi hayo, basi ukivaa vitu hivyo ambavyo nimekutajia, kwa mfano ukavaa hiyo zumaridi green jade, au ukavaa almasi, au ukavaa kitu kinaitwa zircon, basi inakusaidia sana katika maradhi yako ambayo yanakusumbua. Kwa hiyo kwa uchache hayo ni maelezo ya namna gani, kidole gani ambacho unaweza ukavaa kikaweza kukusaidia maradhi yako ambayo uliokuwa nayo, au ile shida yako ambayo inayokusumbua, au jambo lako ambalo utakalokuwa unalihitaji.
Asante sana Maalim. Watazamaji wetu, mmesikia jinsi ambavyo maelezo yanaeleweka kabisa kupitia vidole hivi vinne na uvaaji wa vito. Lakini hapo hapo Maalim, je, haya mawe yana bahati katika nyota? Kila nyota inakuwaje?
Mawe yana bahati katika kila nyota, na ndio maana tunazungumza hili kwa sababu kila jiwe moja au kila kito kimoja basi kinakuwa kina bahati. Nimechagua tu baadhi ya nyota hapa ili niweze kuwafahamisha watu au wasikilizaji wetu waweze kuelewa kwamba wanaweza wakajisaidia namna gani. Kwa mfano tuanze na nyota ya punda, ambayo ndio nyota ya kwanza. Nyota ya punda ina mawe yake au ina vito vyake ambavyo unaweza ukavaa yakakusaidia. Kwa mfano kama ikiwa una matatizo yanayohusiana na masuala ya kimapenzi, kama ikiwa una matatizo yanayohusiana na masuala ya kimapenzi, kukataliwa, na kuwa hutakiwi na watu, migogoro katika masuala ya ndoa, basi wewe unatakiwa uvae kito cha rose quartz, kinaitwa rose quartz, na ukivaa hicho au ukibeba kito hicho, basi matatizo hayo yanaweza kukuondoka. Na ukitaka bahati, kama iko nyota yako ni nyota ya punda, basi unatakiwa ubebe au uvae kito kinaitwa tiger eye. Sasa hiyo inakuvutia bahati ya aina zote, bahati ya kipesa, bahati ya mambo yako unayofanya au mishughuliko yako. Kwa hiyo unakuwa na bahati. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wa nyota ya punda kwamba kito cha rose quartz kinakusaidia sana katika masuala ya kimapenzi, na kito cha tiger eye kinakusaidia sana wewe katika kuleta mvuto wa kipesa. Nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Hii nyota ya ng'ombe unaweza ukatumia kwa mfano jiwe la amethyst, unaweza ukavaa au ukaiweka chini ya mto ukalalia, na hiyo inakuletea bahati sana. Kito kinaitwa amethyst. Na ukivaa pete au kito pete yenye kito cha green jade au green tourmaline au aventurine, basi hii inakuletea sana mvuto wa kipesa kama ikiwa nyota yako ni nyota ya ng'ombe. Kwa hiyo kama iko nyota yako nyota ya ng'ombe, unaweza ukatumia kitu cha amethyst, hiyo itakuletea bahati katika mambo yako unayofanya, katika shughuli zako za kibiashara au katika mihangaiko yako. Na ukivaa jiwe la green jade na green tourmaline au aventurine, basi unaweza ukapata mvuto wa kipesa. Halafu nyota nyingine ambayo nimeichagua katika hizi nyota 12 ni nyota ya nge. Hii nyota ya nge ambayo ni nyota ya 8. Hii nyota hii katika kudumisha afya nzuri na kinga, basi unatakiwa uvae au ubebe jiwe la linaloitwa malachite. Malachite ukivaa hilo au ukibeba hilo jiwe, basi linakusaidia sana kwa bahati na mafanikio. Na ukichukua kitu kinaitwa citrine, basi kinakuletea mvuto wa kimapenzi, kwa sababu nyota hii kwanza masuala yao mengi au mambo yao mengi sana yanakuwa ni mambo yanayohusiana na masuala ya kimapenzi. Kwa hiyo ukivaa kitu hichi au ukiwa na jiwe la citrine, basi linaweza likakidhi ile haja yako ya kimapenzi, pamoja na kito kinaitwa rhodonite. Ni vitu ambavyo vinakusaidia sana katika kukidhi mambo yako au matakwa yako. Na nyota ya nyingine ni nyota ya mshale. Hii ni nyota ya 9 katika zile nyota 12. Na ukivaa jiwe la rubi, kama iko nyota yako ni nyota ya mshale, ukavaa kitu cha rubi wakati unaposafiri au ukiwa katika safari, kwa sababu nyota hii inashughulika sana na masuala ya safari au kutoka hapa sehemu moja kwenda sehemu mbili, basi inakuletea bahati kubwa katika safari yako au mambo yako yanakwenda vizuri. Na jiwe la citrine vile vile linakuletea utulivu wa akili, maanake akili yako inakuwa imekaa imetulia na mambo yako yanakwenda vizuri sana, pamoja na jiwe linaitwa crystal quartz. Crystal quartz ni mawe ambayo haya ukiwa nayo basi katika masuala yako ya safari zako au katika mishughuliko yako ya kibiashara au katika mipangilio yako, basi utakuta kwamba mambo yako yanakwenda vizuri sana. Nyota nyingine ambayo nimeichagua ni nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi ambayo ni nyota ya 10 katika zile nyota 12. Jiwe lako la bahati ambalo linaweza kukuletea afya nzuri, unatakiwa uvae jiwe la garnet. Garnet ni jiwe ambalo linaweza likakuletea afya nzuri na likakuletea bahati katika mambo yako. Na kwa kuona mafanikio, basi unatakiwa upate kito kinaitwa crystal quartz. Crystal quartz, ukishika kile kito kile kwa mkono wako wa kushoto, basi hiki kinakuletea bahati nzuri sana. Nyota nyingine ambayo ni ya 11 ni nyota ya ndoo.
Katika nyota hii ukishika jiwe au ukiwa na jiwe linaloitwa Rhodonite, basi linakuletea mvuto wa pesa. Ukiwa na jiwe hili linakuletea mvuto wa pesa, na ukiwa na aventurine vile vile linaweza likakuletea bahati. Na nyota ya mwisho ni nyota ya samaki ambayo nimeichagua leo, ni ya 12 hii. Hawa watu wa nyota hii kama ikiwa watatumia kitu cha black tourmaline au malachite, basi kinakuongezea nguvu zako za kiakili na nguvu za mambo yako vile vile, na jiwe la hematite linaweza likakupa uchangamfu. Kwa hiyo kwa uchache utaona kwamba haya mawe yanaweza kukusaidia kukutibu afya yako, yanaweza kukusaidia kukuletea bahati katika mambo yako, yanaweza kufungulia mambo yako yakaenda vile ambavyo unavyotaka. Kwa hiyo mawe ni kitu muhimu sana kuweza kukitumia. Mungu ametupa baraka kubwa hii ambayo tukiweza kuitumia, na hapa kwetu Tanzania tunayo madini hayo yote ninayozungumza na yanapatikana katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukipata mawe yale, basi unaweza ukajisaidia mwenyewe na ukaweza kujua namna gani ya kuweza mambo yako yakaenda katika hali ambayo inayotakiwa.
Asante sana Maalim. Watazamaji wetu, wakati ni ukuta na hatuna budi kukamilisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Kumbukeni tulikuwa na mnajimu mkuu wa Afrika Mashariki na Kati na bingwa wa utabiri nchini Maalim Hassan Yahya Hussein, na tumezungumzia vito, mawe au gemstone. Jina langu ni Rachel Udoba, wabilahi tofik. Assalamu alaikum.